Ni Jumamosi ya Septemba 25 mwaka 2021. Karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadha za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni TOKAZAMANI TV. Asante kwa muda wako, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu sana. Kama wewe ni mpya, usisahau kubonyeza subscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya pindi zinapotokea. Jumamosi ya leo tuanze udukuzi wa kulitazama gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe limeandika Samia konga nyoyo hotuba UN, Lowassa wanadiplomasia wasomi waguswa, wananchi kumpokea leo kiwanja cha ndege Dar. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari Leo limeandika Dr. Mwinyi, serikali sekta binafsi zikae pamoja. Habari katika ukurasa wa tatu. Shahidi Sabaya aliingilia kazi ya TRA. Majaliwa aeleza wapi pa kujenga hospitali ya wilaya. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika Umi asisitiza machinga wapangwe bila mabavu. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti ya Habari Leo, tutazame sasa gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo lenyewe limeandika Dr. Mwinyi afunguka kongamano la uwekezaji, asema ni wakati wa kukabiliana na ushindani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Polisi yapongeza kuanzishwa madawati ya jinsia taasisi za elimu ya juu. Habari katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika waziri wa uwekezaji kusimamia mabadiliko ya sheria. Habari katika ukurasa wa tatu. Othman aitaka jamii kujitokeza kuchanja COVID-19. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Zanzibar Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Mwananchi Jumamosi leo. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele, ofisa TRA amkana Sabaya, adai si jukumu la mkuu wa wilaya kukusanya kodi, aeleza mipaka yake. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika maziwa ya nyuki tiba magonjwa binadamu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika mikakati ya Dr. Mwinyi yarejesha tumaini kwa machinga. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 10. Hotuba ya Samia yoibua Lowassa wanasiasa nchini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini kesi ya Mbowe shahidi niliteswa kuwekewa dawa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Mwananchi Jumamosi leo pia katika michezo limeandika Simba Yanga zinaanza msimu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, jicho letu sasa ni katika gazeti la Uhuru. Uhuru ukweli daima, leo hii ni toleo maalum kwa ajili ya wanawake, lenyewe limeandika Rais Samia tumekusikia, tumeweka historia ya rais mwanamke kuhutubia Umoja wa Taifa kutoka Tanzania. Hii ni kivutio kwa mataifa makubwa, watakuwa wanaangalia uwezo wake wa kufanya kazi hiyo. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Majaliwa afichua dhamira njema ya Rais Samia kuwatumikia wananchi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Lakini Uhuru limeandika UWT yakoshwa Rais Samia kutikisa UN. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Koti la daktari lilivyozima ndoto ya Victoria kuwa Miss Tanzania. Habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika Phyllis Nyimbi, daktari aliyepania kuleta mageuzi makubwa UWT. Rais Dr. Mwinyi afunguka umuhimu wa The Big Breakfast. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Zumari likipulizwa visiwani wahemkwao wa maziwa makuu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 11 wa gazeti la Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele Jumamosi ya leo. Tutazame sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe lenyewe limeandika bosi TRA adai Sabaya hakutumwa kudai kodi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika kishindo cha Samia UN, wadau wapongeza. Habari katika ukurasa wa pili. Masharti matano Lugemalira kudai fidia mahakamani. Haya habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika Wanyongwa hadi kufa kwa kumuua na kumfukia mtoto, habari katika ukurasa wa 4. Waziri apiga marufuku ujenzi holela, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika kesi ya Mbowe, mshtakiwa adai kuteswa, kuumizwa na askari polisi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Nipashe michezo na burudani leo limeandika watani wa jadi kumaliza ubishi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Jamvi la Habari Jumamosi leo ya tarehe 25. Jamvi la Habari limeandika Rais Samia amwaga ajira mpya 2300 ni kwa vyombo vya usalama vilivyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, zinahusisha jeshi la magereza, zimamoto na uokoaji pamoja na jeshi la polisi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika TPA yaahidi ushirikiano zaidi na India usafirishaji mizigo, habari katika ukurasa wa 5. Umi wakurugenzi wapimwe kwa ukusanyaji mapato, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika ujenzi barabara ya mzunguko Dodoma kuanza, habari katika ukurasa wa 5. Almasi bora zaidi yagundulika mkoani Singida, habari katika ukurasa wa 5. Gazeti la Jamvi la Habari limeandika kituo biashara kimataifa Kurasini kuanza kujengwa, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako Jumamosi leo ya tarehe 25. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa jicho letu ni katika habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti la Champion mikononi mwangu. Champion Jumamosi ya leo limeandika Simba vs Yanga mtanuna tena mbona, mabosi Yanga waweka nusu bilioni, Simba wajibu mapigo, Nabi nataka ushindi mbele ya Simba. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani. Hapa pana rekodi mbalimbali za michezo hiyo ya Simba na Yanga. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Mchezo kumbuka unachezwa leo Jumamosi saa 11 jioni, lakini Cedric Kaze awafanyia surprise Simba kwa Mkapa, benchi la nona za hera ndani. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika mwamuzi wa dabi mali ya Simba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Africarriers yawapa Simba milioni 800. Lakini pia gazeti la Champion siku hii leo lina ratiba ya mechi hapa za Premier League ni Chelsea vs Manchester City, Manchester United vs Aston Villa, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tulitazame gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika nyie mtakaje, kila star Simba milioni 10 za hera Kaze wagonga grasi. Gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele limepambwa na picha za wachezaji mbalimbali pamoja na vikosi vya timu za Simba na Yanga kabla ya mchezo wa leo. Lakini pia kumbuka mchezo huu ni wa ngao ya jamii, Simba vs Yanga leo Jumamosi unaochezwa saa 11 jioni pale Benjamin Mkapa. Kwa undani wa taarifa hii pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini Premier League leo Jumamosi, Chelsea vs Manchester City saa 8:30 mchana Stamford Bridge. Africarriers mdhamini mpya Simba, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi leo. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa muda wako.